Kana Madauda Rijiba Yusabihi wa Twaila wa kula fahiri ya kayu ya kayu ya Rabba Musa Alun wa ya Rabba Ibrahim wa ya Rabba Muhammad sallallahu alaihi wasallama warzuqna ilma warzuqna fahma wal hikmata wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Utapona inshallah. Sawa.
Hii ni habari njema kwa mashabiki wa Mbosso kwa sababu tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kwa hizi siku mbili tatu nne ni taarifa ambazo zinamuhusu msanii Mbosso kuumwa ugonjwa wake wa moyo na alikuwa amelazwa hospitalini, lakini tunamshukuru Mungu, lakini pia maombi na dua ambazo zimepigwa na mashabiki zake zimetimia kwa sababu Mbosso karudi nyumbani, na kama unavyomtizama kwenye hizi video anaendelea vizuri kwa sababu kuna keki pia ambayo ameletewa hapa ya Get Well Soon. Kwa hiyo utaona namna ambavyo watu mbalimbali wamejitokeza kumuonyesha upendo Mbosso. Kwa hiyo ni moja kati ya habari njema zaidi kwa mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia kuhusiana na hali ya Mbosso, lakini pia walikuwa wanafuatilia namna ambavyo anaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, namna ambavyo wasanii mbalimbali walijitokeza kwenda kumuona, lakini pia kama unavyoona wasanii wale wale pia wamejitokeza kumuona nyumbani, licha ya kwamba kuna baadhi walishindwa labda kwenda hospitalini, na ukitizama vizuri wamempigia dua safi kabisa na wana furaha, lakini pia Mbosso mwenyewe anaonekana kuwa na furaha. Kama nilivyokuambia kwenye story ya kwanza, sometimes mtu hahitaji kupata pesa au kufanya nini, anahitaji tu watu kuwa nao karibu, kuonana nao, kupiga nao story. Hiyo inamfanya yeye pia anakuwa na furaha, na hata kama alikuwa anajisikia vibaya anapona. So niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hilo.